Habari yako mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea, karibu ndani ya Jumatano hii ya tarehe 20 mwezi Septemba katika taarifa ambapo nitakujuza taarifa mbalimbali zilizojiri nje na ndani ya nchi yetu Tanzania. Leo katika taarifa ninataka nikujuze taarifa nne zilizojiri ndani ya Afrika na nje ya bara letu la Afrika. Nikianza nchini Kenya, kuna taarifa hapa inasema mchezaji wa soka aliye na mkono mmoja atia fora nchini Kenya. Taarifa ya pili inasema tetemeko laua zaidi ya watu 200 nchini Mexico. Taarifa ya tatu inasema nyambizi ya Ujerumani iliyozama wakati wa vita ya kwanza ya dunia yapatikana. Na habari ya mwisho ambayo ni ya nne inasema mkimbizi wa Iraqi asifiwa kwa kurejesha pesa. Naam, naomba ungane nami ili niweze kukujuza taarifa hizi. Kabla haujafa haujaumbwa. Dorcas Kero alizaliwa na mikono yake miwili miaka 31 iliyopita katika kaunti ya Taita Taveta, pwani ya Kenya, lakini sasa hana mkono wake wa kushoto. Mwaka 2014 mwezi wa tatu, Dorcas alihusika kwenye ajali mbaya katika barabara ya Mombasa Nairobi akiwa kaskazini. Familia yake Dorcas haikuamini kabisa ana mkono mmoja tu sasa baada ya ajali hiyo. Nyumbani kwao ni Voi katika kaunti ya Taita Taveta. Mwaka jana Dorcas aliamua aanze kucheza kandanda na akiichezea timu yake Rotaract ya Mombasa kwenye mashindano ya saratani ya matiti. Alifurahisha wengi kwa ujasiri wake wa kucheza na mkono mmoja. Mariam Mpata, mwanzilishi wa timu ya kandanda ya Soka Divas, hatimaye aliamua Dorcas ajiunge kwenye timu yao. Dorcas anasema nia yake kubwa kucheza kandanda ni kuwapa binadamu wengine matumaini katika maisha na kwamba atazidi kujihusisha na mchezo huu, na nia yake kubwa ikiwa ni kusafiri kote duniani kuwapa walemavu morali. Tangu ahusike kwenye ajali hiyo, Dorcas anahimiza wasafiri wazingatie umuhimu wa kujifunga mikanda kwa usalama wao. Naam, hiyo ni habari kutoka nchini Kenya. Lakini tukienda Mexico, kuna habari hapa inayosema tetemeko laua zaidi ya watu 200 Mexico. Tetemeko baya la ardhi limekumba maeneo katikati mwa Mexico na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 200. Tetemeko lenye nguvu ya kipimo cha 7.1 limedondosha karibu majengo 30 katika mji mkuu wa Mexico City. Watu wanaotoa huduma za dharura wakisaidiwa na mamia ya watu wanaojitolea bado wanaendelea kutafuta manusura ambao wamefukiwa na kifusi. Maafisa wa serikali nchini wanasema idadi ya waliokufa inaweza kuongezeka. Daniel Leberson alikuwa katika hoteli ya Hilton Mexico City wakati tukio hilo likitokea. Alisema kuwa alikuwa katika ghorofa 26, jengo lilikuwa likiumba mbele na vyuma, vioo vyote vilivunjika na aliogopa kwamba madirisha yatavunjika, lakini haikuwa hivyo. Lakini mashine ya kutengenezea kahawa na vitu vingine vilianguka chini vyote. Meza ilikuwa shida kweli. Lilidumu kwa sekunde 30 tu, lakini ilionekana kama limedumu daima, anasema Daniel Robertson. Kwa upande wake, Natasha Pizey, mwandishi wa habari katika mji huo, anasema kuna idadi kubwa ya watu waliofukiwa na kifusi baada ya majengo kuporomoka. Aidha, pia kumetokea madhara mabaya katika majimbo ya jirani ya Morelos na Puebla. Mapema mwezi huu, tetemeko hilo la ardhi pia ilipita katika eneo la pwani ya kusini magharibi mwa Mexico na kusababisha vifo vya watu 90. Naam, hiyo ndio habari kutoka nchini Mexico. Tunaenda mpaka Ujerumani hapa. Kuna habari inayosema mabaki ya nyambizi ya Ujerumani ambayo ilizama wakati wa vita ya kwanza vya dunia imepatikana huko North Sea, na maafisa wanasema kuwa huenda bado miili 23 iko ndani ya manuari hiyo. Nyambizi hiyo ya UB2 ambayo inatajwa kuwa katika hali nzuri iko mita 30 chini ya bahari nje ya pwani ya Ubelgiji. Nyambizi hiyo iko katika hali nzuri na wanaamini kuwa huenda miili yote bado imo, alisema gavana wa West Flanders Kali de Caluwe. Chombo hicho kinaaminiwa kuzamishwa na milipuko. Bwana de Caluwe aliwaambia waandishi wa habari siku ya Jumanne kuwa eneo liliko nyambizi hiyo imewekwa siri Kuzuia watu kulikaribia. Nyambizi 11 za Ujerumani kutoka kwa vita ya kwanza vya dunia zimepatikana katika maji ya Ubelgiji, lakini chombo hiki kinatajwa kuwa kilicho katika hali nzuri zaidi. Nyambizi ya UB2 zilijengwa kati ya mwaka 1915 na 1916 na zilikuwa na uwezo wa kuzama hadi umbali wa mita 50. Naam, hiyo ndio habari kutoka nchini Ujerumani. Lakini vile vile huko huko maeneo ya Ubelgiji kuna habari hapa inayosema mkimbizi wa Iraqi asifiwa kwa kurejesha pesa alizoziokota. Polisi mjini Berlin wamsifu mkimbizi wa Iraqi aliyekabidhi pochi aliyoipata ikiwa na kitita cha dola za Kimarekani 16,800. Pochi hiyo iliachwa ndani ya treni Ijumaa iliyopita usiku na mwanamke kikongwe mmoja mwenye umri wa miaka 79. Muda mfupi baada ya kuiacha pochi yake, aligundua kosa lake na kuwataarifu maafisa wa mamlaka ya usafiri wa reli, lakini hakuweza kuipata pochi hiyo. Aliyeipata ni mwanafunzi wa miaka 16 kutoka Iraqi ambaye alimwarifu mama yake siku mbili baadaye. Waliikabidhi pochi hiyo kwa polisi wa Berlin Jumanne. Polisi walitweet wakimpongeza mvulana huyo. Mwanafunzi alipata pochi ikiwa na euro 14,000 na akaikabidhi kwa polisi. Mmiliki wa pesa amefurahi. Tunasema vizuri sana na asante, iliandikwa kwenye tita ya polisi. Familia yake ambayo inaishi katika kituo cha kuwapokea wakimbizi huenda ikazawadiwa kwa uaminifu wao, kulingana na vyombo vya habari vya Ujerumani. Chini ya sheria ya Ujerumani, zawadi anayopaswa kupewa mtu aliyeokota kitu ama pesa ya mtu ni 3% ya thamani yake. Kulingana na sheria hii, familia ya mtoto huyo inaweza kupata zawadi ya euro 210. Naam, asante sana kwa kucheki taarifa hizi. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea, na huu ndio mwisho wa taarifa zetu, lakini usisahau kusubscribe hii YouTube channel yetu na vile vile kutufollow katika mitandao ya kijamii kama vile Twitter na Facebook kwa jina hili hili la Peace TV Songea, na kwamba uendelee kutazama Peace TV. Bye bye.